Karibu tupitishe kwa upande wa kimichezo tujue yale yaliyojiri kwa siku ya leo. Simba wanahusishwa na Bocco ambaye pia John Bocco ambaye pia ni namba 10. Sasa ukijiuliza kwa pale Simba kuna namba 10 ambaye pia ni Ahoua, moja ya namba 10 ambaye yuko pale Simba. Sasa kuna John Bocco Nchindo ambaye pia ni watu wanadai kwamba Simba wanahusika naye kwenye swala la kumsajili. Kuna taarifa yoyote ambayo inahusiana na hilo?
Bado siipata taarifa. Tetesi zinazungumzwa, manake tetesi zikizungumzwa haimaanishi kwamba klabu wanamsajili. Pengine watu wanaziibua tu tetesi kwa ajili pia ya manufaa yao binafsi kwenye mitandao yao ya kijamii. Lakini kipindi hiki ni kipindi ambacho taarifa zinakuwa ni nyingi za usajili, kila mmoja anatoa ya kwake, kujitengenezea pia uaminifu kwa mashabiki. Kwa nafikiri kwa Moussa Balla Conte ni mchezaji ambaye kikweli pia nimesikia taarifa yake na ni kweli Simba wapo katika mpango wa kuweza kumnasa kiungo huyo wa CS Sfaxien ya pale nchini Tunisia, na kocha Fadlu mwenyewe alimtazama pia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba walipokwenda pale nchini Tunisia na walipokuja hapa kwa Mkapa, Simba walishinda pale ugenini pale Tunisia goli 1-0, goli la Jean Charles Ahoua. Pale kocha Fadlu Davids ndo alianza kumkubali Moussa Balla Conte, na taarifa mwanzo ni kwamba kwenye ile list ya wachezaji ambao kocha Fadlu Davids anawahitaji kwenye kikosi chake, jina la Moussa Balla Conte ni mojawapo, lakini pia jina la Faisal Salum Feitoto ni moja ya majina ambayo yapo kwenye ile list ya majina ya wachezaji ambao kocha Fadlu Davids anahitaji ndani ya klabu ya Simba kwa msimu ujao. Hata Ahmed Ally mwenyewe amethibitisha hilo kwamba ni moja ya wachezaji ambao kocha Fadlu Davids na klabu ya Simba inamhitaji kweli kweli kwa ubora wake. Yupo mtu kama Jean Charles Ahoua pale nambari 10, amekuwa na msimu bora akifunga goli 15, top scorer ligi kuu, lakini bado Simba inahitaji kupata wachezaji ambao watakuwa ni bora pia. Hii leo Mukwala anazungumzwa kuondoka, kuna vilabu barani Afrika vinahitaji saini yake. Hii leo Elie Mpanzu Kibisawala, kuna vilabu vinahitaji saini yake tokea Ufaransa, ligi ya Ufaransa pale. Ipo RS Berkane pia inahitaji saini yake, KRC Genk. Kwa hiyo unaona uzito wa vilabu ambavyo vinahitaji wachezaji pale Simba ni mkubwa kuliko nafasi ya wachezaji hao kuweza kusalia. Kwa nafikiri kwa upande wa Simba kipindi hiki ambacho wanachama wanajaribu kuibua mengine tofauti, nafikiri wangekaa pamoja kuweza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakaisaidia Simba ikatengeneza kikosi ambacho msimu ujao kinaweza kuja kuwa na ushindani mkubwa. Sasa hivi yanaibuka ya wanachama kwamba kuna baadhi ya viongozi hawaamini kwenye swala zima la usajili. Yupo mtu kama Try Again pale Simba ambaye mashabiki wenyewe na wanachama wa Simba wanatoa kauli kabisa, wanasema kwamba Try Again, kuna baadhi ya wachezaji misimu iliyopita wameenda upande wa pili kule Young Africans, wamefanya vizuri, wamekuwa ni top player kwenye vilabu vyao, lakini Try Again aliwakataa mtu kama Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli tokea pale nchini Kongo. Kwa hiyo ni wachezaji ambao quality ambayo mashabiki na wanachama wa Simba ni wanajaribu kuinua hoja ambazo pengine zinaweza kawa na msingi kwenye namna gani ambavyo Simba wanaelekea kwenye dirisha hili la usajili. Cha kwanza ni kocha mwenyewe Fadlu Davids, yeye anatoa ripoti yake ni wachezaji gani ambao anawataka, lakini shida inapokuja ni kwamba wale watu ambao wanakwenda kufanya kuchukua wale kuzungumza na wale wachezaji kupata sahihi zao watafanya kama ambavyo kocha anataka. Ndio shida inapoanzia. Viongozi hawa wamekuwa pengine wana tunaweza kusema maslahi yao binafsi wanatazama zaidi kuliko maslahi ya klabu. Ndio kitu ambacho wanachama wa Simba wanajaribu kukizungumza. Kwa mfano Simba pale patakuwa na target, kwa mfano kwenye eneo la kiungo wa ushambuliaji nambari 10 patakuwa na target 1 na nambari 2. Kwa hiyo target ya kwanza ndio itakuwa ni first option kwa upande wa Simba. Sasa shida inakuja ni kwamba viongozi ambao wanakwenda kufanya mazungumzo na wale wachezaji wakishawekewa dau kubwa, kwa mfano mtu kama Moussa Balla Conte, Young Africans, taarifa ni kwamba wameingilia dili hilo na CS Sfaxien pamoja na mawakala mchezaji, fedha imewekwa juu zaidi ya ile ya mwanzo kutokana pia na uhitaji wa mchezaji kwa vilabu vya Tanzania. Kwa hiyo pengine Simba sasa kwenye dili kama hilo watakuwa na uwezo wa kuweza kumchukua mchezaji huyo, manake dili limeongezeka juu. Kwa tusubiri, lakini nafikiri kipindi hiki wanachama wanapaswa kutulia, washirikiane na viongozi Wawape support, manake msimu ulioisha hapa hatukushuhudia hizi kelele, manake kulikuwa kuna hoja kwamba Simba inatengeneza timu, lakini hakukuwa na hoja kwamba viongozi sijui nini na nini. Lakini sasa hivi kipindi hiki ambacho kinahitaji utulivu kwa viongozi pamoja na mashabiki kwa ujumla kuwaunga mkono Simba Sports Club na viongozi kwenye usajili, ndio kipindi ambacho mashabiki wanakuja juu hawataki viongozi. Kwa nafikiri ni kipindi ambacho wanahitaji utulivu mkubwa kwenye eneo la management kwa upande wa Simba, na jambo ambalo wanalitaka wanachama wa Simba juu ya viongozi, pengine wasubiri. Sasa hivi itakuwa ni ngumu, pengine wasubiri kwenye uchaguzi mkuu wa klabu, pengine pale ndio unaweza uka raise hoja zao wakitamani uchaguzi ufanyike upya, wachague viongozi ambao wanawataka wao kwa ajili pia maendeleo ya klabu. Kwa hiyo sasa hivi pengine ukimwambia Murtaza Mangungu ajiuzulu pale, try again, hakuna, sijajua kama kuna kiongozi ambaye atakubali kujiuzulu wakati huu ambao Simba anajaribu kujitengeneza zaidi ili je kuwa timu ina ushindani msimu ujao. Msimu mitatu minne iliyopita hajabeba kikombe chochote. Kwa hiyo matamani yao makubwa kwenye msimu ujao ni kuchukua kikombe. Kwa hiyo sasa hivi kwa mashabiki na wanapaswa watulie, waache viongozi wafanye kazi yao. Ifika mkutano mkuu wachague viongozi ambao wanawataka. Sasa viongozi hao ambao wamewaweka wao ndo wanakuja kuwapinga sasa hivi. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona. Dirisha limekwisha funguliwa tangia Julai 1 mpaka Septemba 15 dirisha lafungwa. Tutatazama hapo katikati pana kipindi kirefu, miezi kama miwili hivi, moja na kwa timu kuweza kufanya sajili mbalimbali ambazo